Akizungumza katika mkutano wa kutathmini hatua zilizofikiwa na jumuiya ya wazee, mkurugenzi wa HelpAge International Tanzania Smart Daniel amesema baadhi ya nchi za Afrika zimeanza kuiga mfumo wa Zanzibar wa kutoa pensheni. Amesema taasisi yake itashirikiana na serikali katika kuwapatia huduma nyingine wazee hao ambazo tayari zimelengwa katika kuwajengea mustakabali mzuri wa maisha yao.
Mengi ya mabadiliko yanaweza kufanyika kuanzia kule chini. Yako yale ya kisera ambayo viongozi wetu wa juu ni lazima waweze kushirikishwa ili waweze kubadilisha sera na sheria na nani yetu, lakini haya masuala hasa ya kiutendaji mengi yanaweza kufanyika katika level za chini.
Afisa wa idara ya ustawi wa jamii Salum Abdallah amesema jamii ina wajibu wa kufuatilia sera, sheria na mipango ya wazee ili kujua wanavyofaidika na mipango hiyo.
Kama wadau tukawa tunajaribu kuwafahamisha wenzetu wanajamii wengine, zinaweza zikasaidia zikaja zenyewe tu, ikawa mtu anafanya utaratibu. Kama mimi konda najua mzee anaingia.
Kila wizara ijue ya kuwa ina majukumu kufikiria masuala ya wazee, kwa sababu wazee uchumi wao uko chini na wana haki ya kufikiriwa kupata manufaa katika kila sekta.
Nasr Khatib, ZBC.